Kwa mnyama wako, ingia kwa mnyama wako kwanza.
Mambo imeanza kuchemka. Ui,
We, kiongozi unaweza ingia huko muonyeshe wenye atakuwa anagurumisha hii mnyama.
venye nitakuwa na
So watu wangu, mambo imeanza kuwa vulai. Grace gari yake ndio hiyo imerudi.
Okay.
So
So okay, hapa ndani kuna this is the steering. Hapa kuna button ya kustart gari juu it's a new model.
yeah, notice that. Mhm.
Kuna button hapa ya kuanzishia ku start the engine. Ukipress hapo the engine ita start. Kuna hapo kuna accelerator, kuna brake,
Mhm.
kuna gears hapa. This is where you shift your gears.
Mm.
This is your hand brake. Yeah, so from venye the more unaendelea kukaa nayo utaendelea kuijua. It's a good car, ni model poa, haikunywi mafuta sana, iko sawa, ni gari nzuri.
Okay.
Safe from now on, ujue iko safe, hakuna mtu atakusumbua nayo. Utahandover kila kitu ukuwe nayo. Ujue nimemaanisha nikikwambia nataka tusameane, nimemaanisha na kurudisha kila kitu yako, mi nianze a fresh start. So yeah,
Okay, hiyo ni poa. At least naendelea kuniguzanguza roho,
na nitakuguza tu tena.
lakini bado kuna mambo unafaa kufanya ya muhimu zaidi, ndio tuone venye kila kitu itakuwa.
Okay, mi hizo vitu zote umesema nitafanya, nitakuja kuonana na wazazi, nitawaongelesha, nitatafuta your mom, tuombane msamaha, ndio we uishi vizuri na mimi niishi vizuri. Nitang'ang'ana pia mimi ni the way pia wewe uling'ang'ana ukapata yako kwa haki, nitang'ang'ana nipate. Nimejifunza kwamba ya haramu hauwezi fanya nayo kitu. Afadhali yako yenye umetafuta God akakubless nayo, hiyo itakuwa yako, lakini kitu yenye sio yako haiwezi kuwa yako. So ni hivyo Grace, nimemaanisha and nitaendelea kukurudishia, kuna zingine bado mingi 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 utaendelea kuziona. So yeah,
Mimi niko tayari pia kupata kilicho changu juu pia niligharamika kutafuta, niliharibu muda. Miaka 5 si mchezo ukiwa out of the country.
I know.
Alafu pia unaelewa ukiwa huko kwa country yako, maisha haikuangi venye inakuanga ukiwa huko kwa country yako. So kila kitu huko ni ngumu, lakini una struggle ndio pia upate maisha mzuri. Ukikuja kupata hiyo maisha mzuri yenye ulikuwa unatafuta, kuna mwingine ameitake advantage, unaweza jipata umefanya mambo zingine mbaya.
Yeah, okay,
So is it hapa ndo tuna start?
yeah.
Oh, alright.
Kanyaga, unakanyaga, yeah.
Alafu
Kanyaga hiyo ndani, hiyo ni brake, and then start.
Okay, then I just position. Oh.
Yeah, so nasikia venye na
Alafu sasa naleta hapa kwa drive.
yeah, so umekanyaga brake, kanyaga brake ndani.
Yeah, nimekanyaga. Na nguvu?
So ikiwa hapo unafinya hii, hii ni hand brake, unaifinya ndani hivyo, unateremsha.
Ah, nishiko sawa.
Ukishateremsha hapo ndio umekanyaga brake.
Nimekanyaga brake.
So ukishateremsha hapo ndio unakuja hapa, ikiwa hapo iko kwa drive.
Oh,
So achilia brake pole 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 pole. Haya, eka pale, eka pale ile kwa accelerator, enda kwa accelerator.
naita huko.
Yeah, haya, kanyaga mafuta. Yeah, so ukanyagi na nguvu, unakanyaga pole pole.
Mbona nikanyange sasa? Karibu tukanyange tuende kabisa sasa.
So ikiwa hivyo hapo ndio kanyaga, umekanyaga brake.
Ehe. Nimekanyaga brake. Unainua tena.
Yeah, so ukiinua tena hivyo, hiyo umeweka hand brake, then
Oh, una switch off.
unazima hapo.
Alright.
So next time ukiendesha, make sure usiweke ugali kwa mafuta.
Ehe. Oh, nisiweke nguvu pale yote, nguvu zangu zote hapo.
Yeah. Naguzaga kidogo tu na inaenda.
Ah, with time, seme tu hii wiki.
Yeah.
Tashughulikia hii mambo huko, at least tutaweza.
Bashir, unafundisha wife nini gari unataka iharibu hata hajaifikisha kwa nyumba.
Hadi kwanza ananiambia
So ni hivyo utaendelea kulearn pole pole, as time goes on utaendelea tu kulearn.
hadi Gidi ananiita wife. Wife ya nani?
Si wife ya nini ya Bashir ama kunaenda aje?
Mambo ya wife ili tulimaliza. Sahii hakuna wife tena.
So unaweza kuja hapa nje tubonga bonga kidogo.
Kumekuwa na baridi. Weather imeharibika.
So saidie na hii Grace, Manyama ndio hiyo.
Mmeona? At least ameanza kufanya mambo zenye daktari alisema. Daktari alisema atatoboa hadi siri. Hii daktari hakuwa ameitaja.
Ndio.
Pia hakuwa ametaja bike. Yeye mwenyewe ametaja, lakini anasema ni kupenda kwake. Tutakataa nini? Mbona kila kitu irudi. Pia naweza kushukuru sana, nishukuru daktari. Mambo mmenifanyia, Mungu awalipe tu, mimi siwezi walipa juu kama si nyinyi ningekuwa tu nateseka huko, hata nikaa ningekuwa nilichizi. Juu kutoka siku ya kwanza tu ndio mambo iliharibika. Na umekuwa na mimi hiyo safari yote, daktari pia amenisaidia. Pia naona naendelea kuona final si mbaya, kila kitu inaendelea ikikuwa mzuri. Juu last pia nilipata do. Hata sijui kama mlimwambia pesa alikuwa anapea lawyer, lawyer aliturudishia pesa.
By the way, pesa yenye ulikuwa umeonga lawyer nayo ya kubadilisha kila kitu sharudishwa.
Alirudisha.
The 100K.
Yeah, sharudishwa.
Alirudisha pia
So daktari alisema venye ameanza sasa kila kitu itaenda tu ikirudi.
kita na naona
So huyu jamaa si alirudi, hakuna mtu mwenye alikuwa anamjua. Mama nini, mamake mama Grace ndiye alikuwa anamjua.
Grace, mamangu ndo alikuwa anamjua peke yake na wewe tu.
So akarudisha pesa. So kutoka hapo alisema vitu zingine tu zitarudishwa tu mdogo mdogo. Tayari gari tuko nayo.
Gari ndo hii.
Next kuna pikipiki kwa Mombasa. Imesemekana hivyo. Umesema brother yako anasema aje?
Okay, nimejaribu kuongea na yeye na venye namsikiza ni kama hataki kunipea pikipiki, but I'll have to travel to Mombasa mwenyewe niende so that niichukue. Yeah.
Na hata akikataa, daktari alisema kila kitu ni step by step. Na hata akikataa, Daktari, the moment daktari kama ako, hata akuwa wapi, pikipiki lazima tu tutaikujia. Na mtashangaa nikishapewa location na daktari aniambie kijana wangu enda pahali fulani, pahali fulani fulani, nikuje niifikie, nifanye nini, nikuambie hii pikipiki ni ya Grace, huyu ni brother yake Bashir, vitu kama hizo. So hata akikataa hana shida, sababu daktari yeye ashasema na amesema. So Bashir,
Yes.
kuja hapa tuongee mawili. Grace, tulia, tulia kwa gari yako.
Yes, Gideon.
Ulinipigia simu kaniambia unataka kupatana na Msupa.
Yeah.
Ulikuwa unafikiria kitu kama hii kama anaweza kubali?
Ah, mwenyewe kwanza si unajua zile vitu nimefanya ni mingi. Sikuwa na expect kama itakuwa hivyo rahisi ama hata kulingana na venye nimemuona ni kama pia yeye mwenyewe ameanza kushusha roho. Sa sikuwa na expect ni kitu pia mi sikuwa siamini kama ameanza kufunguka roho. Nimeona hata akicheka cheka hapo kidogo nikajua kumbe mambo inaenda sawa. So mi naweza sema tu asanti. Because bila mimi peke yangu singeweza. Through wewe at least pia mimi nitaishi na amani, nitasemanga nilisaidiwa na brother fulani juu kama sio wewe, kusema ukweli angefunguka roho. Yeah, so mi naweza sema asanti sana. Yeah.
So mi sina la kusema. The moment kama Grace ashakubali, I think kila kitu itakuwa tu kwa process na kila kitu itaenda tu fiti.
Yeah.
So
So, hizo zingine as time goes on tutaendelea kuhand over, ziendelee kukuja. Yeah, pole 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 hivyo. Yeah.
So Grace unaweza karibia sasa. Hata asikaribia, wacha tuegemee hii gari yake. Wacha tusimame kwa hii gari yake sasa.
Sasa Bashir, kuja hapa, kuja hapa.
Yes. Najua sahii sio yangu.
Hakuna venye
Naweza egemea hivi niambiwe.
unaweza hand over mnyama nini, alafu kitu ingine inaitwaje? Tunajua magari mnawekanga tracker. Usiku umeweka tracker, akianza kutembea unashinda kila time ukiwa unaangalia pahali yako.
Okay, truck yenye iko hapa ni ya kampuni peke yake. So after kumaliza mambo yote, na pia it's for the safety of the car. Kampuni lazima iweke tracker so that when gari inaweza, tuseme, sisemi, lakini huwezi jua nini inaweza fanyika.
Yeah.
Kampuni itatumia hiyo tracker kujua gari iko wapi, nini nini.
Yeah, hiyo najua, but unajua sasa kuna kale uanga unaweka ukipea mtu gari, unaanza kushinda ukimpigia simu ukimwambia na kuona pahali fulani, ama akiwa tu shughuli zake, wewe ndio huyo tu umefopa pa, hii gari unajua bado ilikuanga yangu, so hope hiyo kitu haita happen.
Ah, hapana, hapana. Ah, no, no. So hapa na mimi sina tracker yote nimeweka hapa. Yenye iko hapa ni ya kampuni tu. Yeah. Gari iko safe na yeye. Yeah.
Grace,
Yes.
sijui nitakwambia aje ama uko na yapi ya kuambia Bashir?
Mi sina mambo. Kitu nimemwambia afuatilie tu ile mambo nimemwambia. Ndio at least aombe msamaha kwa watu wanafaa. Ndio pia mimi nikikuja kumwambia nimemsamehea, nisiamke tu niseme nimemsamehea alafu bado nikifikiria mambo zingine zikie ngumu juu kuna vitu ameongea pia nafikiria babangu anafaa kukuwa anajua. Hata sijui madhe anajua hizo. Madhe pia anafaa kujua. Pia bro anafaa kujua. Ndio waone venye mambo iko. Though anasema ni kupenda kwake, lakini tunajua si kupenda kwake kusema hizo vitu zote na kujitokeza. Yeah, mi sina mambo mengi saizi.
So Bashir, mi nafikiria ile mission ulikuwa nayo leo ya kuja kumwomba msamaha na kupatana na yeye tayari ashakubali gari.
Yes. Yeah.
Kitu yenye nitakurequest, utampea namba ya kampuni na hizo makaratasi zenye mlijaza, I think ziko hapo.
Ya kampuni. Yeah. Yeah, niko nazo zote.
Kitu ingine nini? I think either before tuende itabidi wapigie simu waelezee of which saa ni saa ngapi. Washafunga. So mi kitu yenye nataka kumake sure, nataka kumake sure kila kitu imefanyiwa, kama ni transfer ifanyiwe, ndio hata kampuni wakae wakijua hii gari iko under Grace.
Yeah.
Ni sawa?
Yeah.
So I think hiyo itakuwa fresh sana. Yeye mwenyewe hata akitembea anakaa akijua gari ilikuwa iko kwa under jina yake, na hatakuwa na ile wasiwasi ati kuna pahali inaweza fika tena ukuje kuanza kudaisha vitu zingine. Si iko sawa?
Yes.
So I think next tu ni kukaa chini. Utampea namba, pia mi utanipea hiyo namba ya kampuni yenye ulichukua gari.
Yeah. Yeah.
Tutaongea na wao tujue ni balance ya pesa ngapi imebaki, tujue venye tu itakuwa venye itakuwa.
Yes.
Kama utaamua kulipa, well and good. Kama utaamua yeye mwenyewe ajisimamie, bado I think itakuwa tifi. Si ni sawa?
Haina mambo Gideon. Mimi nashukuru.
So mi naweza sema shukran kwa at least Grace hata anaweza ako na something to smile about.
Nashukuru.
Sasa swali ni je, Grace, gari tutaenda kukaa wapi ama tupeleke kwa mama? Sababu huko tu ndio kuna parking.
Sahii madhe akiona hii, unajua hata madhe ajui, kichwa itaruka, itaanza kukua wazimu juu. Si uliona 100K venye ilimfanya?
Yeah.
Sasa imagine upeleke alafu umwambie bado ni yangu.
Itabidi kilipuke sababu unajua kitu ya kwanza, kile kitu mzuri iko tayari, daktari yeye anajua hii story yote na hata alikuwa anajua tuko hapa.
Si rahisi.
So wacha nitampigia tuambie pali, yeah.
Tutampigia juu tunaweza peleka kwa madhe.
But sidhani sababu yeye alisema kila kitu iko under control. So wacha tupige lap. I think Bashir, hope gari iko na mafuta.
Gari iko na mafuta. Ah, msikuwe na shida nayo.
Sijui ni kama nitapewa key niendeshe kidogo.
Ah,
Ndio
Tu ni utakuwa dereva.
si mali sio yangu.
tufike mtaa kidogo.
Yeah.
Ndio at least Grace hata yeye mwenyewe aenjoy ride yake.
Yeah.
So watu wangu, tayari mali ishaanza kurudi, gari ndio hii.
Wacha tuende tulipake kwa nyumba yake. Hiyo nyumba ni yake hata kama mamake anakataa. So wacha tutoke hapa tuende mpaka kwa nyumba. Wacha tuingie kwa hii moti. Inaitwa Demio. Of which kuna pahali huyu jamaa alidanganywa. Hii gari si ya hiyo pesa. Hiyo pesa ni mingi sana. So Grace, wacha tusikize hii monyama. Wacha tusikize hii monyama. Na mambo iko yelele. See? So aro aro aro. Bashir saa hii gari si yake. So saa hii gari si ya Bashir, wacha monyama itembee kidogo. Tunaweza enda nao Mombasa by the way. Lakini gari si yangu, gari ni ya Grace, but kuna process yenye tunapaswa kufuata ndio tuhakikishe kila kitu imekuwa on hold. Na I think kila kitu kitakuwa fresh. Na Grace, director karibia hapa.
Yes.
Waambie kitu, waambie kitu.
Mi ni kuwashukuru vile mambo wamefanya, hata kufuatilia si kazi. Pia kuna wenye wamekuwa wakiniombea. Na maombi yenu imefika mbinguni. Naona kila kitu inaendelea kujipa venye nilikuwa natarajia. Mambo inakuwa mzuri, sina mambo mingi saizi. I think nimeongea karibu kila kitu.
So watu wangu, wacha tuone mambo venye itakuwa. Tayari mali ishaanza kurudi, hii ni gari. Vitu venye tumebaki ni kidogo. Si nyumba iko, kila mtu anajua nyumba iko. Mamake ni vile tu ako na roho chafu. Ako na roho ya sijui nini. So watu wangu, wacha tupatane, wacha